Everybody here is going to make it. But if you do not make it, uko na hope kwamba tuko wapi? Ndani. Na kama tuko ndani, ziko kitu utapata.
Hujambo msikilizaji na karibu katika taarifa zetu za habari saa 3 asubuhi ndani ya Bus Radio, tarehe ikiwa ni 4 siku ya Alhamisi mwezi wa 8 mwaka 2022. Jina langu ni Zainab Abdul.
Kajiado County, tuko live.
Mwaniaji wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Kajiado Katoo Ole Metito ameendeleza kampeni zake katika maeneo tofauti Kajiado ya Kati, akiwarai wenyeji wa eneo hilo kumchagua, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Isaac Samiri.
Akizungumza kwenye misururu ya mikutano maeneo tofauti Kajiado ya Kati, Katoo Ole Metito amekashifu vikali Gavana Joseph Ole Lenku kwa kuwagawa wenyeji wa kaunti ya Kajiado kwa misingi ya milango na jamii, huku akisema kuwa ataimarisha suala la ajira kwa wote katika kaunti ya Kajiado.
Ile shida ingine kubwa imekuwa sababu hii miaka 5 ya Lenku ni kutugawa kwa misingi ya kabila, ya milango, na hata kama hajatufanyia maendeleo aje kutudharau, kutuita nyoka. Sio nyoka, hakuna nyoka inachagua mtu.
Vilevile, Katoo amewarai wafanyabiashara wa soko la mji wa Kajiado kuwa ataimarisha sekta hiyo, akikashifu serikali ya Gavana Joseph Ole Lenku kuwa imewakandamiza wafanyabiashara katika kaunti hii.
Kuna watu hapa wanatandika nguo zao hapa hapa kuuza, na kaunti inalipisha shilingi 50 kila siku, uwe umeuza uwe hujauza, na wewe hauko kwa kibanda, hata unaweka tu nguo unatandika tu hapa hapa kwa barabara. Hata akiwa gavana kupitia kwa kura zenu, kwa sababu mimi siwezi kuwa gavana bila kura zenu, na hiyo ndio sababu ninaomba kwa heshima kuu sana, kuanzia siku hiyo hiyo miezi 6 za kwanza, hiyo 50 50 tunalipishwa haitalipwa. Na iko sababu tutaulizana maswali matatu. Ya kwanza, hii kwanza ni pesa ngapi? Ni pesa inaweza fanya kaunti yetu ianguke tusipolipa hiyo 50 50, kwa sababu uko hapa barabarani, hiyo tutajua. Ya pili, ile pesa unalipishwa hapa barabarani inafika kwa kaunti ama inaingia kwa mfuko ya yule amekulipisha? Ya tatu, hata kama inafika kwa kaunti, kaunti imekufanyia nini ndio umlipa 50 kila siku? Kaunti imejaa takataka, soko hakuna hata choo, hakuna maji. Ni nini sababu tunalipa hiyo pesa kwa kaunti? Na hata baada ya miezi 6 ikisemekana ni kweli hiyo pesa lazima ilipe, lazima tujiulize swali ya nne. Si wote tunaendaga kanisani Jumapili? Si huwa tunatoa sadaka? Siku hatujaenda kanisa tunatoa sadaka. Hata lazima tukubaliane ni siku gani ya soko ndio iwapo hiyo 50 iwe ikilipa siku hiyo. Siku zingine zote ni ya kuhustle, kwa sababu hii ni team hustler.
Aidha, Katoo amewarai wenyeji wa eneo hili kuzingatia umoja wao na kupigia kura chama cha UDA, akisema kuwa ndicho chama cha pekee kitakachopeleka taifa mbele.
Mimi ninaomba kwa heshima kuu sana, kura ya amani na maendeleo. Siku ya Jumanne tuonyeshe kwa fujo kwamba tumechoka na viongozi ambao hawatufanyii maendeleo na wanatudharau.
Kadhalika, Katoo amewarai wakazi wa kaunti ya Kajiado kutokubali peana vitambulisho vyao kwa machifu, akisema kuwa huenda serikali ikaitumia kuwachagua viongozi wasiokubalika kwa wananchi wa taifa la Kenya.
Usipatie mtu kitambulisho yako, kwa sababu wameanza kuitisha vitambulisho kupitia kwa machifu, na kila chief ameambiwa alete vitambulisho ya watu wa UDA watu 30, na unaambiwa utapatiwa baada ya kupiga kura, eti na utapewa 14,000 baada ya kupiga kura. Mimi nataka kuambia nyinyi kitu moja, hata akikuitisha namba ya kitambulisho, namba tu usipatie yeye. Hujui ni nini wataenda kufanya kwa kompyuta kukoroga. Ukienda kupiga kura hiyo yako haifanyi. Mwambie mimi sipeani namba ya kitambulisho yangu, mimi sipeani kitambulisho yangu, lakini niitishe Jumatano wiki ijayo. Kama bado anataka Jumatano ijayo, mnaweza ongea.
Huku siasa za Agosti 9 zikiwa ni za lala salama, Wakenya nao kuingia debeni kuchagua viongozi, firimbi imesalia kwa wananchi kuchagua viongozi walio bora zaidi kwa miaka 5 zijazo. Nikiripotia 99.9 FM Bus Radio sauti ya Kajiado, mjini Kajiado, mimi ni Isaac Samiri.
Viongozi wa makanisa kutoka Isinya, Kajiado Mashariki wamejitokeza na kutoa wito wa amani, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Ruth Mayoro.
Wachungaji kutoka makanisa mbalimbali eneo la Isinya, Kajiado Mashariki, wameomba Wakenya na wakazi wa Isinya waweze kuweka Kenya mbele, kwani uchaguzi ni wa siku moja.
Pastor Simon Ngotho, mimi ni mkazi wa Isinya, nina hudumu na kanisa ya Mountain of Praise. Ninashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi kama hii imekuja ya kupiga kura. Naweza shauri ama wakazi wa area ya Isinya na popote Kenya yote.
Niwaambie ya kwamba kama kanisa, kitu ya kwanza tuombee hii uchaguzi na tujitokeze tupige kura, na pia tukipiga kura tumwambie Mungu yule ambaye anataka kuwe president, wacha hapo. Yule ambaye atachaguliwa na Wakenya tutakubaliana na huyo na tutaendelea na kazi.
Mimi ni mchungaji kutoka katika kanisa la Holy Trinity mji wa Isinya, na nikizungumza sana kuhusu uchaguzi, ni vizuri kwamba tuwe na katika mawazo yetu ya kwamba hii ni siku moja tu na hii mambo inapita.
Pastor Oliver na hudumu hapa Isinya na kanisa la Christian Fellowship. Naomba kuwarai wananchi wote wakati huu tunapoelekea kumalizia siasa na kuingia katika uchaguzi wiki ijayo, tudumishe amani. Wahubiri wote mahali mlipo, msiache kuomba, ingieni katika madhabahu, tumuulize Mungu atusaidie kutuchagulia mwanasiasa.
Pia wamewahimiza wananchi kudumisha amani tunapokaribia kwenye uchaguzi mkuu na baada ya uchaguzi wa wiki ijayo.
Hata baada ya uchaguzi naambia watu warudi kwa kazi, wachape kazi, mambo iendelee kama kawaida, tuendelee na makanisa, tuendelee na kazi za kawaida. Hakuna tofauti kubwa yenye itakuwa. Tuendelee kupendana. Maandiko inaongea kuhusu upendo. Pende watu wa kila kabila, sisi wote ni Wakenya. Kabila yetu ni Kenya. Kwa hivyo tuendelee kupendana, tuendelee na kazi, uchaguzi ikipita, tushirikiane.
Kile kitu kizuri ni kana kwamba tuendelee na maisha na tuwe na amani, maana tunapiga kura kwa siku moja, hata sio siku, masaa, na tunaenda kwa nyumba zetu. Kwa hivyo naweza kusema ya kwamba uchaguzi huu uwe uchaguzi wa amani.
Mnapoenda katika kampeni, naomba mdumishe amani. Jirani wako ni yule uko na yeye, siasa zitakuja, zitaisha, utabaki na jirani.
Ni vyema kuwa na amani kabla na baada ya uchaguzi. Nikiripotia Bus Radio kutoka Isinya, Kajiado Mashariki, jina langu ni Ruth Mayoro.
Habari za kitaifa.
Kajiado County, tuko live.
Rais Uhuru Kenyatta ameelezea wazi sababu ya kutomuunga mkono naibu wake William Ruto kumrithi katika uchaguzi mkuu ujao. Alipokutana na maafisa wakuu wa serikali pamoja na wakongwe kutoka jamii ya Abagusii, aliweka wazi kuwa Daktari Ruto alihusika katika ufisadi katika muhula wao wa utendakazi na kuwarai wakazi wa eneo la Nyanza kujitokeza kwa wingi na kumpigia kura kinara wa Azimio Raila Odinga.
Kwanza safari na mtu na kwa roho yako you mean well, si ndio? Na unatamani mtamaliza pamoja, yeah? Lakini ukiwa unafika pale karibu mnaendelea, unaangalia nyuma, unaona kiti ya nyuma imerushwa nje na kuna mwingine ameishika huko, unamuuliza passenger ndio huyo ameporwa mali. Hai. Mnaendelea, gurudumu imeshuka, unamuuliza wewe fanya repair, badala ya kufanya repair ameenda na hiyo gurudumu ameenda kuuzia mwingine, kuweka kwa gari ingine. Mnaendelea, unaona sasa, jamani, tukiendelea hii safari hii gari haifiki pahali inatakikana, si ndio hivyo? Inafika wakati unasema ai, hii hata kama tulikuwa tumekubaliana ati tutabadilishana pale mbele, hapa hakuna kitu tutabadilishana.
Bus FM News.
Naibu Rais William Ruto ametangaza kuwa hakuna mipango yoyote itakayowagawanya wakazi wa Bonde la Ufa wanaotoka katika maeneo tofauti nchini ikiwemo Mlima Kenya. Ruto akipigia debe mrengo wa Kenya Kwanza kaunti ya Kirinyaga, amesisitiza haja ya jamii zote kuishi kwa amani kabla na baada ya uchaguzi mkuu kwa manufaa ya taifa.
Tunasikia wanapanga njama ya kuweka mambo ya conflict kati ya watu wa Rift Valley na watu ya Central Province. Mimi nataka niwaambie ile kazi Uhuru Kenyatta na mimi tulianzisha ya kuunganisha Kenya kwa kuweka watu wote kwa amani, hiyo kazi mimi William Ruto nitaipeleka mbele, na hawa watu wachache hawawezi kufaulu kuturudisha nyuma mahali ambapo tumetoka.
Hawa watu Uhuru Kenyatta na watu yako mumekwama. Hii project ya kitendawili has failed, it cannot work. Sasa mko desperate ati muharibu kura ya Mount Kenya.
Wasiitikie kutumiwa kwa maneno ya kura, na rejimu ya William Ruto itaheshimu chiefs wetu na assistant chiefs.
Tulikupatia kura kwa roho safi, sasa imebaki siku 5. Si afadhali tu utembee uambie watu kwa heri na heshima ile, kwa heshima ile mlinipatia.
Bus FM News.
Kinara wa Azimio Raila Odinga amewataka wakazi wa kaunti zote za Magharibi Kujitokeza kwa wingi kumpigia kura wiki ijayo. Alipokuwa akikamilisha mkutano wa mwisho katika kaunti ya Kakamega, amesema eneo hilo ni eneo la Azimio na atazoa kura nyingi za urais na viti vingi vya uwakilishi. Mgombea mwenza Martha Karua ametaka wenyeji wa Magharibi kutumia siku zilizosalia kabla uchaguzi kuwaweka kwenye mizani viongozi watakaowachagua.
Siku ya Jumanne, Tuesday, mtarauka mapema. Vijana, siku ya hakuna kulala. Tunaenda kwa vita, sio? Usikae karibu na moshi, hakuna moshi anagusa wewe, eh? Mnaenda pale, saa ile wanafungua, mko pale, mnakaa pale, wazee wakija mnawasaidia na kina mama wapige kura warudi nyumbani.
Sisi tunasema leo Kakamega na Mulembe Nation kwa ujumla tunafanya declaration, tumeweka kufuli ya Azimio hapa Kakamega.
Tarehe 9 musilale, musilale hata kidogo. Tutapiga kura kwa baba na mama.
Jumamosi, Jumapili, Jumatatu na Jumanne wafanyikazi wasiende kazini.
Mimi nawauliza Mulembe Nation, let us rescue our country. And the rescue team ni team Azimio. Tukuokoe utoke kwa njaa.
Serikali imetoa hakikisho kwamba huduma za mitandaoni hazitakatizwa kipindi hiki cha uchaguzi. Waziri wa Habari Joe Mucheru amesema kuwa serikali haitahitilafiana na usambazaji wa matokeo ya uchaguzi na kuwa wanaosambaza habari za uongo watakabiliwa na sheria.
It's an expensive but also risky process, but I can say that the security teams have worked very hard to ensure that we're protecting our network in those areas, and the MNOs have been working with us. So again, those places are covered. We also have directed that the networks, no more upgrades or improvements that we hold. This means people should not be digging up to bring cables and so on during this time, so that we minimize any network outage.
Bingwa Afrika katika mbio za mita 100 na Mkenya Ferdinand Omanyala amelishindia taifa la Kenya medali ya dhahabu katika mashindano za Commonwealth zinazoendelea mjini Birmingham nchini Uingereza. Omanyala alishinda fainali za mbio hizo kwa kutimka katika mbio hizo kwa sekunde 10.02.
Kajiado County, tuko live.
Msikilizaji wangu, zimesalia siku 4 uchaguzi mkuu ufanyike. Tusisahau kudumisha amani kabla na hata baada ya uchaguzi. Na kutakia asubuhi njema. Jina langu ni Zainab Abdul.
Bus FM News.